Amen. Ndugu ananitii na muwazia mema. Amen. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Iandike Yakobo 4:7. Wewe rafiki yangu nitakupa zawadi. Una bonge la spidi wewe, sijui umetokea wapi. Yakobo 4:7. Ndio leo wa jana. Eh? Ah, basi wa jana naenda mkutano na naenda mkutano. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ah, shetani ananifuata. No, hujamtii Mungu. Yesu alipoambia wanafunzi waketisheni wale watu kwa imani wakaketi. Amen. Utaketi kwenye makanisa ya watu kama umtii Mungu bure, utaketi makanisa mengi. Makanisa mengine yatakushinda hata majina. Amen. Utaketi makanisa, cha msingi ni kumtii Mungu tu. Amen. Unamtii nani? Yes. Kutii ni bora. Amen. Kuliko dhabihu. Wewe peleka sadaka huko kama unamtii wanakupona hela yako. Mtii Mungu, sikiliza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 29. Matendo ya Mitume 5:29. Iandike hapo. Wewe unanibariki sana. Matendo ya Mitume 5:29. Petro na mitume wakajibu akisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Amen. Wanadamu wakati mwingine dunia leo mafundisho yao yametuteka, tunawaona bora kuliko Mungu. Hata tunamsikia kama mtu fulani alisema, sio Biblia imesema, kama mwalimu fulani amesema. Yaani hana hata mstari mmoja wa Biblia. Ana mistari ya watu tu, ana manabii, utafikia anaanzisha timu ya mpira Serengeti Boys. Manabii 12, nimeingia hapa nimetoka. Wewe mtii Mungu mpendwa, amen. Ukimtii Mungu muujiza unakuja. Amen. Ukitii neno muujiza unakuja. Yesu anafanya muujiza jangwani, lakini sharti la kwanza watu wakubali kuketi. Tunaketi kwa Yesu, hatuketi kwenye dini na madhehebu. Amen. Tunaketi kwa nani? Kwa Yesu. Makanisa yetu siku hizi watu wana ibada mbili mbili. Kuna wanaenda tuition. Ibada ya kwanza ikisha tu mbio anakwenda kuketi mahali pengine. Unapata tabu ya bure tu. Wewe tulia hapo ulipo, mtii Mungu. Amen. Amen. Mtii nani? Mtii Mungu inatosha. Abrahamu alipomtii Mungu mambo makubwa yalitokea. Bwana asifiwe. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 18. Mwanzo 22:18. Miujiza huwa inatokea pale ambapo tunamtii Mungu, tunaisikiliza sauti yake. Amen. Umeisikia sauti yangu. Mwanzo 22:18. Katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umeitii sauti yangu. Bariki, amen, bariki, amen. Umefanya nini? Utabarikiwa pale kwa kuitii sauti ya Mungu tu. Amen. Kwa kuitii sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Ukiitii sauti ya Mungu ipo baraka. Bwana atafanya baraka. Unahitaji kubarikiwa, ndio maana unatangaziwa laana. Hakuna laana. Yesu amefia laana zetu, amefanyika laana kwa ajili yetu. Labda kama hatumwamini Yesu, ndio watu wanatutisha kama waganga kienyeji. Inawezekana mzaliwa wa kwanza. No, no, no. Mzaliwa wa kwanza ndio nini? Mafundisho gani hayo? Yaani wewe ukosee na mimi nikosee, wewe ukifeli na mimi nafeli. Mafundisho gani hayo? Ya kunitia unyonge, ya kunifanya mimi kwamba nijione sina kosa ila mzaliwa wa kwanza. Mafundisho gani? Yaani mimi sina kosa, namsingizia mzaliwa wa kwanza. No, kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Amen. Kila mtu atabeba furushi lake. Utawajibika mwenyewe mbinguni. Hakuna mzaliwa wa kwanza wala mzaliwa wa kumi. Kila mtu atasimama mbele ya kiti cha enzi mwenyewe. Na siku hizi watu kwa uvivu wanasingizia, unajua anatuharibia ni yule mzaliwa wa kwanza. No. Usinisingizie, wewe komaa mwenyewe. Amen. Amen. Usinisingizie. Baba zetu walikufa jangwani, hatutakufa jangwani. Nimezaliwa na maskini, sitakuwa maskini. Amen. Nimezaliwa na watu wa kusoma, nitasoma. Nimezaliwa na watu hawana ndoa, nitakuwa na ndoa. Natengeneza safari yangu mwenyewe na Mungu anajua safari yangu ya maisha, sio kaka yangu, sio mzaliwa wa mwisho, sio mzaliwa wa kwanza. No.
Ukiharibu maisha yako haribu mwenyewe. Mimi tumezaliwa watano, wote wamekufa, mimi niko sifi, nimegoma kufa. Nimeumwa magonjwa yote mimi, moyo, figo, nimegoma kama mbuzi alipelekwa machinjioni, nao kufa. Amen. Tukigusa miaka 55 wanakufa. Mimi nimegoma kufa. Nipo mpaka nitagusa 90 na niko hivi hivi. Niko fiti. Amen. Handsome babu afi mtu mapema hapo. Katika jina la Yesu, amen. Sifi mapema. Nitajenga nyumba na kukaa, nitapanda zabibu na kula matunda yake. Isaya 65:21. Amen. Isaya 65:21. Bwana asifiwe. Hakuna magofu yatakayebaki, lazima niishi kwenye nyumba nishibe siku. Nabii Zekaria sura ya 8 anasema, nikawaona wanawake wazee na wanaume wazee wameshiba siku, wameshika mkongojo. Amen. Sifi. Hafi mtu mapema. Watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda zabibu na kula matunda yake. Ndugu zangu wote watano wamekufa, mimi ni wa mwisho. Sifi. Leo nyumba hakuna gofu hapa. Amen. Mwacheni tu. Huwa anaburudika ndani ya Yesu, niko ndani ya Yesu na burudika, ndio huyo. Ndani ya Yesu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Efeso sura ya 6. Efeso 6 mstari wa kwanza. Tunawatii kwanza, tunamtii Mungu kwanza. Amen. Watu wa sehemu ya pili kuwatii. Efeso 6:1. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Twende mstari wa pili. Efeso 6 ule mstari wa pili. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Amen. Baba yako na mama yako sio aliyekuzaa, aliyekuzidi umri. Mimi hata hapa mama mtu mzima zaidi yangu ni baba yangu na mama yangu. Amen. Baraka zinapatikana na utii. Unatii, Mungu anateremsha baraka. Kwanza tunamtii Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake tisheni. Walipokubali kuketi, macho ya damu na nyama yanaona visamaki saba. Macho ya damu na nyama yanaona mikate saba, yanaona visamaki viwili. Wanakubali kuketi kwa sababu sauti ya Mungu imesema. Amen. Mungu amesema. Shida yetu hatupokei mabadiliko, sio maombi. Tunaomba sana na tunafunga sana, wakati mpaka tunapata vidonda tumbo, tunafunga na mtu anatema mate, nimefunga, niko kavu, nimefunga. Unafikiri sifa, nimefunga, niko kavu. Una utii hata kidogo? Amen. Funga mpaka uchoke. Amen. Tii, tunatoa sadaka, tunanunua feni. Huwezi kufunga feni ipatikane, mtafunga mpaka mfe. Mnatii kutoa sadaka. Amen. Haleluya. Mtafunga mpaka mfe. Feni toka feni, toka feni, hela, feni toka hela, mabenchi hela, fungeni mpaka mfe, mpaka mtii kutoa sadaka. Amen. Kama mtoe sadaka mtafunga na ibadani hakuna feni, mtajipepea na kitabu cha nyimbo mpaka mjute. Amen. Mtajipepea na Biblia. Havyombo havinunuliwi kwa kufunga, vyombo vinanunuliwa kwa mane. Amen. Toa mane tununue maiki. Tusiwe na vyombo kama vya kuuzia viroboto, dawa yangu na mende. Tuwe na vyombo tuseme ha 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 ha. Amen. Tufunge vyombo vipatikane hela. Amen. Mtafunga mpaka mfetoka bwana. Toka moto moto moto, mtakuwa na maiki, mtafikiri kijiko nyepesi. Nahitaji maiki nzito namna hiyo, hela. Amen. Haleluya. Walipokubali kutii, enyi watiini wazazi. Amen. Akauagiza mkutano uketi, ukaketi. Watu hata wakiagizwa maagizo hawakubali. Wewe tangaza kanisani, wakina mama mbaki, mtabaki, mnabaki kina mama, mnaimba wimbo wa kutoka na yeye kinatoka, kijui kama kijana mke au kijana. Mimi nashangaa hivi, huyu kweli huyu ndio amekuja kwenye ibada, kenye kanatoka mpaka ukiombeni ukijue kijana mke au kijana mume. Yaani matatizo matupu ujue. Vijana mbaki, mnabaki. Hicho usikioe hicho. Kama hakiitii sauti ya madhabahuni atakutii nani? Vijana mbaki, msitoke, hamtoki. Mnabaki. Punga mkono mnabaki.
Tangaza wimbo, chenye kinatoka kigumugumu, hakijui kama kijana ukizee, Mungu anakipa sura ngumu, hakuna anayemapproach, kijeuri. Bwana tusaidie, amen. Ukiona mtu anapingana na sauti ya madhabahuni, hafai kuoa wala kuolewa. Kama anapingana na Mungu, wewe ni nani? Ikiwa sauti ya madhabahu ameipinga, wanawake mbaki mpo, eh! Wanawake oye, piga vigelegele, tangaza wimbo, njooni kwa hapo, chenye kinatoka, njooni leo, unaenda wapi? Njoo huku, njooni kwa mponya wapi tena? Amen, njoo huku ndani. Anatengeneza maumivu kweli. Hapa Yesu asingefanya muujiza kama wangegoma kuketi. Walipokubali kuketi, muujiza umetokea katika jina la Yesu. Yupo Mungu anataka kufanya jambo kili, na Mungu atafanya jambo. Amen, haleluya. Ataibadilisha jangwa, haijalishi macho ya damu na nyama amekata tamaa kiasi gani. Hawa hawakuliona duka, na usifikiri kwamba waliona mikate michache tu. Kuna sehemu ya pili. Sehemu ya pili, Wayahudi hawali mikate ya shairi, Wayahudi halisi. Amen. Sio chakula chao maarufu. Yaani ile mikate hata ingekuwa mingi, wanafunzi wangetangaza hakuna chakula, wameidharau mikate ya shairi. Nakumbuka nilitoroka miaka nyuma kwenda Afrika Kusini, nilikuwa pale Black Market Tunduma kwa Wemba akina Mlishani tulikuwa sababu ya first the first Zambia currency. Nikatoroka kwenda Kongo pia akina Sangoni ni Sango Malawi nazali bie ngana nazali bie kombo nani kombo na ngai kule Kongo. Nikarudi tena nikawa nimeenda Malawi. Sasa tumefika Malawi, tumetembea kwa miguu, wale wenyeji wanajua, tumetoka Tunduma tukapita Mpemba, tukapita Nandanga, tukapita sehemu moja Msia, tukaingia Ipenza, Kameme, Chitipa, Malawi. Nikasafiri na rafiki yangu mmoja anaitwa Herode Mwambungu, sasa hivi wote marehemu. Sasa yule Mnyakyusa halisi, ujue Mnyakyusa halisi hali mlenda. Amen. Tumefika pale halisi yule kabisa wa zamani, hali mlenda na Mchaga halisi. Sasa hivi Wachaga hawa changanya, Wachaga na Mruguru wanapiga mlenda. Amen. Wachaga na Mkaguru wanapiga mlenda. Yule Mnyakyusa halisi tumeingia Malawi Chitipa. Ndio tunavizia pale twende Mzuzu, Karonga, Blantyre. Tuangalie tutaingiaje South. Wakati ule maisha ya ujana ni heri kwa nyao South kuliko kwa mtu Tanzania. Yaani ujana mbele kwa mbele, gari linawaka. Mabadiliko hayo ya mwili sio mchezo, unaweza ukaingia popote. Hayo mabadiliko yanahitaji kudhibitiwa sana, yana nguvu. Tatizo sio mambo yote, tatizo nguvu ya mabadiliko. Amen. Yanaweza kupeleka popote. Tuko pale kwa mwenyeji wetu pale Malawi, wakati ule wa Rais Ngwazi Kamuzu Banda wa Muyaya, nchi ina umaskini sio wa kawaida. Tunauza mkaa kule na mwenyeji wetu mjini pale Chitipa, Forte Tambala, wana Zambia ngwe, Malawi Tambala. Shilingi 4 ya Malawi mkaa haununuliki. Pale mwenyeji wetu kila jioni mlenda. Ndio chakula, ugali na mlenda. Sasa mimi nimezaliwa Dar. Mimi mtu kama wadau, mlenda kitu cha kawaida. Nikienda kwa mama ntilie niwekee na bamia zoezi. Ukienda kwa mama ntilie fanya zoezi na mboga mbalimbali. Amen. Changanya mchachato, mchanyato zege, bamia, bilinganya umo umo. Utafikiri ushatapika kumbe ndio unakula. Mtu akiangalia anaona katapika tayari nini, kumbe ndio anakula hivi. Mimi nikazoea weka bamia, weka mboga zote. Weka bilinganya, weka hoho. Sasa jioni wote tunakula pamoja. Wengine yaani pale watu wamejazana, wana mizigo yao, sisi tumeenda na radio tupate 100 kwacha tu, ni hela nyingi wakati ule. Sasa mwenyewe kuipata tabu, tumekusanyika watu mbalimbali, wako watu warefu, wanene, wana mikono, wana viganja vikubwa, wote tuko nao pale, wana matumbo marefu warefu, wakimega matonge matatu kama semitrela, moja bila mboga, moja na mboga, moja bila mboga. Wewe una tonge moja na tonge tatu. Ukichelewa tu chakula kimeisha. Sasa rafiki yangu Mnyakyusa anatoboa kwenye tonge kishimo, anachota mlenda kwa kishimo. Akifanya hivi anauoga, anafuta, anahangaika kufuta mlenda ndio anakula. Sisi mlenda uwe kama unaimbisha nyimbo za noti. Ha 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 ha.
Anajifia huyo safari ya Afrika Kusini hapa sasa haipo. Na yeye alikuwa anapiga ulabu, anapiga pombe. Mimi sipigi pombe maisha yote pombe. Pombe ilifanya ndoa ya wazazi wangu ivunjike, nikaichukia milele pombe. Na watoto wangu wote hakuna kugusa pombe. Sisi ni wanadhiri, bali ninyi ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Hebu niandikie Petro. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Amen. Sisi ni wateule wapendwa. Mteule hanywi pombe, mteule. Amen. Petro wa pili wa kwanza sura ya 2 ule mstari, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake. Ukiteuliwa hapa Nyamoga kwa waziri mkuu hapa sasa hivi kila kitu kinabadilika. Mpaka kukunyoa na kuna sabuni maalum, unyolewe hiyo huku, mara mashine imefinya, unaifinya, imefinya. Hapa ukiteuliwa Nyamoga au Penina, mchungaji, waziri, kila kitu kina change. Hutasuka nywele hivyo kama mlima Meru. Watakupeleka saluni maalum kabisa Penina. Kila kitu kinabadilika saa ile ile. Sisi ni wateule wapendwa wa Kristo. Amen. Haleluya. Hata kutembea kutabadilika. Hutatembea kama unauza mnafu mchicha na matembele. Muuza mnafu mchicha na matembele akiitwa wewe tembele, lazima ageuke. Wewe mnafu lazima ageuke. Goma kama utauza. Babako akiwa anauza mchicha tembele, ana majina mengi, mnafu anageuka tembele. Yaani na watu mambo yao yalivyo ya ovyo, hawakuiti jina lako. Wanaita vile vitu unavyouza, mnafu unageuka. Nyanya chungu, tembele. Sisi ni wateule wapendwa. Amen. Tunamtii Mungu katika jina la Yesu. Hata kuzungumza, ukiteuliwa leo kwa waziri mkuu, hata kuzungumza kunabadilika. Huzungumzi kama mimi, kama hivi ninavyozungumza, kama nilivyokunywa supu ya ulima wa mbuzi. Unazungumza kwa mbwembwe, in fact after us, am. Sisi ni wateule. Amen. Amen. Mambo mengi unajifanya kama umesahau. Yes, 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 sawa, yes, yes. Yaani unajifanya umesahau. Maeneo mengine huyajui, ujue. Viungo vyako vyote vitavunjwa, hutavaa suti kama za kulia pilau za namna hii, kuna suti zake zitatoka, kila kitu kitabadilika. Wewe ni mteule, mambo yabadilike katika jina la Yesu. Uwe tofauti na watu wengine hapa chuoni, uwe tofauti na watu wengine kwenye ndoa yako, uwe tofauti na watu wengine kwenye masomo. Wewe ni mteule. Amen. Mteule hanywi pombe. Unamwona waziri mkuu anayumba yumba barabarani, mimi waziri anafukuzwa siku hiyo. Amen. Sisi ni wateule. Kwa hiyo yule jamaa yangu akawa anakunywa pombe, tukaenda kukamatwa kule Malawi, tukakimbia tena. Maana pombe anatangaza hatuna pasipoti, hatuna chochote, kwa hii tutaishia polisi. Na huku wakati wa Ngwasi Kamuzu Banda wa Muya ya Watanzania wote wanaonekana wezi wote, hata kama sio mwizi, wewe ni mwizi tu. Tungekamatwa sisi jela tungeuawa. Wana wajanja wajanja wa Tanzania wanaongea kama hawana break. Hata wana hao wezi tu. Sio ndani wezi. Na unapigwa mpaka ufe. Ukaona hapa tunakamatwa. Mtu mmoja msuku akatuambia hapa ondokeni, mnakamatwa sasa hivi. Lakini mwenzangu, ya mambo mawili, kwanza pombe, jambo la kwanza hawezi kula mlenda. Hawa wanafunzi ile mikate sio chakula maarufu cha Waisraeli, wakaona haifai. Mungu akabadilisha hiyo hiyo mikate. Waliokuona ufai mbele za Mungu unafaa katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana ayabadilishe maisha yako, abadilishe maisha, utulize ndugu zako. Umekuja kusoma binti, utulize ndugu zako, uondoe kiu ya ndugu zako. Amen. Umekuja kusoma kijana, utulize ndugu zako. Umeolewa, ndugu zako waone Bwana amefanya jambo. Umeoa katika jina la Yesu, ayabadilishe maisha yako. Amen. Waliona ufai mbele za Mungu unafaa katika jina la Yesu. Haleluya. Waebrania sura ya 13 mstari wa 17. Ngoja nimalizie hapo. Waebrania 13:17. Waebrania 13:17. Waebrania 13:17. Twende kwamba watiini viongozi wenu na kuwanyenyekea. Amen. Maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu. Kuwatii viongozi.
Kwa maneno mazuri. Tunatii pale ambapo tunaambiwa mema. Amen. Haleluya. Mtu akiwa kiongozi, mbariki aliyebarikiwa ubarikiwe. Mlani aliyebarikiwa ulaaniwe. Amen. Hii ndio kanuni ya kibiblia. Mtu akibarikiwa amtakie mema. Useme huyu naye, huyu naye. Hey, mbariki aliyebarikiwa ubarikiwe. Ukiwa na mtu yote Mungu amempa milango ya kubarikiwa, mtakie mema. Muulize amefikaje hapo katika jina la Yesu. Amen. Mtii aliyebarikiwa kama kiongozi wako, utasonga mbele kwenye safari ya maisha na Mungu atatengeneza baraka juu yako katika jina la Yesu. Ukimtii kiongozi, na wewe siku moja Mungu atainua watu wa kutii. Amen. Hata wazazi usipowatii, utazaa watoto, utazaa kitoto kimoja kitakuonyesha mpaka uelewe. Ukizaa vitoto 10 au 7, kimoja kitakuonyesha mpaka uende pembeni useme hiki ndio kama mimi, ila hiki toleo la pili, kama albamu, hiki toleo la pili, mwenyewe utajuta. Ili upone uende pembeni ukasema nilimsumbua baba na mama, niliwasumbua walimu mahali fulani, nilisumbua mume na mke wangu. Pembeni ukasema hii sasa ndio ngoma kubwa Mungu ameniletea, hiki ndio mimi mwenyewe hiki, ila hiki kama albamu toleo la pili. Lazima ukubali, lazima kikuonyeshe kimoja wapo. Amen. Lazima utahenya tu. Kama unafanya kiburi kwa watu wengine, hakuna kutii, na kutii kunatengeneza kufanikiwa katika jina la Yesu. Biblia inasema, hebu tuandikie, andikie mwisho. Amen. Amen. Niandikie Isaya 1:18-19. Haya nione hiyo 18:19. Isaya 1:18-19. Amen. Ngoja nimalizie. Hata ukiwaambia watu jioni tufanye maombi, anakushangaa, utafikiri mgambo amesimama. Amen. Wakisema tunatoa mikopo bila riba, atakimbia huyo. Amen. Bwana asifiwe. Alafu anamuomba Mungu, Mungu mwenyewe unakataa. Mimi anaandika kwenye Rumi 1:24, 25, 26, anaandika vizuri sana. Amen. Sio kwamba kuna dhambi, kuna ushoga, watu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao. Mungu akawaacha. Amen. Walipokataa kumtii Mungu, hebu soma hiyo Isaya. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu japokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, ijapokuwa nyekundu kama damu zitakuwa kama sufu. Twende 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Amen. Amen. Hatuli mema ya nchi kwa ubishi. No. Watoto wangu wakikubali na kunitii watakula mema ya nchi. Amen. Ukikubali kusoma na kutii utakula mema ya nchi. Ukitii mke, ukitii mume utakula mema ya nchi. Amen. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi katika jina la Yesu. Nakutakia mema ya nchi kwa jina la Yesu. Kwa kigezo cha kutii hapa hapa tunakula mema ya nchi. Sio sema hapa twende mbinguni tukale mikate, mikate unakula hapa hapa kwanza. Amen. Mbinguni ushaenda, subiri. Amen. Leo tunakwenda mbinguni, hakuna njaa wala kilio. Hapa una njaa. Tii, sikia sauti ya Mungu. Amen. Tii, utakula mema hapa hapa. Sisi tunatii, tunakula mema ya nchi. Muulize huyo hapa, nimeitwa jana Amerika, nimeitwa jana UK, kurudi hivi hivi ninavyoongea. Na tii, nasimama kwenye mstari, wameniita tena, natokea Amerika kwenda UK, wananiita wenyewe, naenda. Ukitii mema yako hapa hapa, sio hapo ungue moto mbinguni ukale mema ya nchi, hujui kama pengine ndio unakwenda kuungua mara mbili. Tii hapa hapa, mambo yaende sawa. Amen. Ukitii hapa unafanikiwa, na Mungu anafungua milango ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Nyumba ya mtu mbaya itabomolewa, bali hema ya mwenye haki itafanikiwa. Amen. Mithali 14:11. Twende hiyo Mithali 14:11. Haleluya. Haleluya. Mithali 14:11 iandike, nyumba ya mtu mwovu itabomolewa, bali hema ya mwenye haki. Amen. Bwana akupe kufanikiwa katika jina la Yesu. Tembea kwenye utii. Watu wote waliotii wamefanikiwa. Amen. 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 Mungu akupe kustawi. Haleluya. Zaburi ya 52 mstari wa 12. Iache hiyo, twende Ayubu. Ayubu sura ya 8. Twende Ayubu sura ya 8, 16, 17, 18.
Niangalie saa 17:18. Twende Ayubu 8. Zaburi ya 92:12 ni yake. Ayubu 8. Amen. Ayubu 8. Yeye huwa mti mbichi mbele ya jua, nayo machipukizi yake huenea katika bustani yake. Amen. Hata kama kuna matatizo, mazingira hayaridhishi, Bwana anakutengenezea ubichi, anatengeneza kustawi, haijalishi mazingira gani. Amen. Haleluya. Na mizizi yake atende ile, na mizizi yake huzongazonga chuguu. Chuguu tafsiri yake mwamba. Hata kama kuna mwamba, mizizi itapenya tu, haijalishi mazingira, kuna wachawi, kuna nani, tunapenya. Amen. Hapo hapo tunapenya. Amen. Mizizi yake itazonga zonga chuguu, huangalia mahali penye mawe. Hapo hapo anasema biashara haiwezekani, inawezekana hapo hapo. Pasipowezekana, Bwana anafanya kuwezekana katika jina la Yesu, na kutabiria kustawi kwa jina la Yesu. Amen. Tunatengeneza kutii, haijalishi mazingira namna gani, itii sauti ya Yesu. Amen. Waketisheni. Ngoja nimalize na hii Luka sura ya 5 mstari wa 5. Anzia ule wa 4. Luka 5 mstari wa 4 na wa 5. Sasa wa 5b ndio nautaka, wale wa 5b. Twende Luka sura ya 5. Na alipokwisha kunena aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Twende mstari wa 5, ile B ndio naipenda. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno. Amen. Ile B umeiona ile? Ile B umeiona? Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Amen. Kwa neno, kwa neno, kwa neno lako hakuna ambacho hakiwezekani katika jina la Yesu. Na Yesu hakumwambia Petro shusha mikono, alikuwa na wavu. Unataka ubarikiwe, una nini? Amen. Una nini? Ubarikiwe mpaka uwe na wavu, watu wajaze samaki. Ili ufaulu mpaka usome, huo ndio wavu. Amen. Mungu ajaze akili katika jina la Yesu. Huna hata biashara ya genge, nisaidie na kusaidie na. Amen. Mungu anajaza mahali penye wavu na utii katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa neno lako. Petro hapa analitii neno. Haleluya. Sauti ya Yesu, sauti ya Mungu ikisema, hakuna kukata tamaa. Roho ya mashaka, mwenye mashaka, mwenye mashaka ni kama wingu linalopeperushwa. Mwenye mashaka Mungu hana furaha naye, maana pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6. Tunahitaji kukubali imani yetu ivuke matatizo, hata kama kuna shida tunavuka matatizo. Macho yetu yanamuona Yesu, haimuoni mwanadamu, katika jina la Yesu. Haleluya! Simama kwa miguu yako. Amen. Kwa utii Bwana alifanya jambo kwa utii. Hawakuangalia mazingira. Leo ungewaambia pana samaki 7 mkae watu 5,000. Na hiyo ndio idadi ya Kiyahudi, utamaduni wa wanawake wa kuhesabiwa. Na sio kwamba Biblia inanyanyasa wanawake, utamaduni. Utamaduni unaondoka pole pole, ndio maana tuna wachungaji wanawake leo. Dini ililetwa dini na utamaduni. Amen. Yes. Ndio maana leo tuna wachungaji wanawake wanaokataa hawajui modern theology. Tunakwenda mbali sasa hivi. Amen. Wote tuna thamani moja, wote tumeumbwa sawa. Ayubu 28:15, mwanadamu hajui thamani yake. Amen. Mithali sura ya 31 mstari wa 10 mpaka 12, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo humwamini. Amen. Kima tafsiri yake thamani zaidi marijani kwa madini zaidi ya gold. Amen. Yes. Tii sauti ya Mungu. Hata kama unapita kwenye changamoto, kusema kuomba, unaomba. Amen. Na moyoni unasema Mungu akisema inawezekana. Usiangalie mazingira, itii sauti ya Mungu. Nyosha mkono wako kwanza, niombe pamoja nawe. Roho ya mashaka uiondoe kabisa. Safari ya maisha bado sana. Nyinyi kina Nyamoga bado watoto sana, bado sana safari yenu bado. Mungu atafanya mambo makubwa mpaka mtashangaa, makubwa mno.
Ya damu na nyama wamekata tamaa, hakuna matumaini. Macho yao yanaona kushindwa, wanaona vichache, wanaona kuzimia njiani, wanaona hakuna matumaini tena, wanaona mateso. E Bwana Yesu, Mwana wa Mungu uliyebadilisha jangwani watu wakala chakula na kushiba, wanawake walikuwa wengi zaidi ya wanaume na watoto walikuwa wengi kwenye mazingira haya. Yesu ukalisha na watu 5,000 wanaume, lakini ukabadilisha watu wakashiba mpaka yakabaki mabaki, wakaondoka nayo. Kafanye jambo jipya juu ya watu wako hao. Ondoa macho yao yanaona ukame, macho yanaona jangwa na nyika, macho yanaona kushindwa katika kila eneo. Ondoa kukata tamaa kwako kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya kuzimia kwenye ndoa zao, roho ya kuvunjika moyo kwa jina la Yesu. Tunatangaza matumaini mapya, wakaisikia sauti yako ee Bwana. Hata wanapoomba waombe wakijua Bwana atafanya, wataisikia sauti yako, wahurumie na wasamehe pale walipokata tamaa kwa jina la Yesu. Wametoka mbali na matatizo, wametoka mbali na mateso. Yesu, leo usiwaage kama kawaida, fanya jambo jipya kwenye ndoa hiyo. Wanatoka mbali na mafarakano,